Dhulma inakupeleka pabaya sana. Usione ya kwamba mwenzako ambaye umemdhulumu ana uwezo mkubwa, yani ana utajiri, ukaona ya kwamba kumdhulumu tajiri ni kitu kidogo. Kama ni haki yake mpatie. Yuko rafiki yangu alivyoeleza kwa Kiingereza hapa kwamba kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba anaswali na mtu ambaye anamdai takriban sijui kama ni milioni 80 ama 100. Waliingia kwenye biashara pamoja na huyo mwenzake akamrusha. Na anaswali naye msikiti mmoja. Na akimwambia amlipe, ambia fanya lile utakalolifanya. Yule jamaa akasema khalas, basi ni sawa, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Chunga sana mtu akisema nimekuachia Mwenyezi Mungu. Watu wana tabia hii, akiambiwa ama mtu akisema nimekuachia Mwenyezi Mungu anaona ni jambo dogo sana. Fikiria kwamba ambaye ni Mola wa kila mtu, ambaye ni Malikul Mulk, ambaye ni mfalme wa wafalme, amewachiwa kesi yako ya kwamba wewe umemdhulumu mtu fulani. Unadhani wewe maisha yako itakuwa sawa? Si jambo dogo. Wa huwa ahkamul hakim. Na yeye Mwenyezi Mungu hadhulumu, na Mwenyezi Mungu hawachi hata ile shilingi 5 ndogo ambayo unaona ni kidogo umemdhulumu mtu, haiwachi. Mbele ya Mwenyezi Mungu yote utayalipa. Na kawaida, angalia vizuri, mtu ambaye anadhulumu watu pesa zao ama mali zao ama ardhi zao ama hata kudhulumu watoto na familia mirathi, maisha yao yanakuwa mabaya sana. Wanaishi maisha ovyo hapa duniani hata kama na pesa, na huwa maradhi yanawashika kila masaa. Yani pesa yao yote inaenda kwa matibabu. Unakuta mtu alikuwa salama salmin, lakini kwa sababu amedhulumu watu mirathi yao ama haki zao, mali zao na nini, unakuta mtu amepata kansa. Hiyo kansa alipata vipi haraka hivi? Na alikuwa ana afya nzuri miaka yake, maisha yake yote. Adhabu inaanza hapa hapa duniani, na kesho akhira, Allahu akbar, hujui nini la kusubiri pale.